Kwa siku sita sasa, majukwaa mbalimbali ya kisiasa yameendelea kupokea wagombea ambao wanajinadi kushawishi Watanzania waende kuwapigia kura kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29, siku ambayo Watanzania watakwenda kuamua baada ya kusikiliza ushawishi kutoka kwa wagombea mbalimbali ambao ushawishi huo unafanywa kupitia sera sambamba na ilani za vyama vyao. Katikati ya hili tayari umeshasikika mwangwi kutoka kwa kundi la watu ambao wana kura 49,000 na zaidi, wakisema kwamba wanadhani bado hawajapata nafasi toshelezi ili kushiriki vyema kampeni zenyewe. Hali hiyo imezua maswali mengi kuhusu kwamba kulikoni kundi ambalo linawapiga kura wa uhakika 49,000 hawajapewa nafasi sahihi ama toshelezi. Hili ni kundi la watu wenye ulemavu ambao sasa wameamua kujitokeza na kuwarai wanasiasa kuhakikisha ya kwamba hawawaachi nyuma, wasikie sera zao vilivyo, tena katika mazingira sahihi, na hatimaye wawe kwenye nafasi ya kuamua nani wamchague na kumpigia kura. Hiyo ndio itakuwa mada yetu kwenye uchanganuzi hii leo. Ninayekualika naitwa Nurdin Selemani. Matumaini yangu siku yako imekwenda salama salmini. Studio tumemwalika Hamadi Komboza ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Kwema kwema.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Kando yake yupo Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Msonga, karibu.
Asante, nashukuru.
Mambo yanakwenda?
Salama salmini.
Baada ya siku sita za patashika na ekaeka, taswira ipoje?
Walau mambo yanaanza kuchangamka kwa sababu kwa vile vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi tumeshaona wengi wao wameshafanya uzinduzi. Kwa hiyo tunatarajia kuendelea kuona mwendelezo baada ya uzinduzi. Tunaona kwa upande wa Chama cha Mapinduzi angalau wanaonekana kuchanja mbuga, mgombea urais akipita huku na mgombea umakamu wa rais akipita kule, lakini kwa vyama vingine tumeona wamezindua na baadhi vimeenda mikoa inayofuatia, lakini wengine bado wanavuta pumzi kuona kwamba waelekee wapi baada ya uzinduzi, ingawa kuna baadhi ya wachache bado hawajafanya hata uzinduzi rasmi katika jambo hilo, lakini ni swala la kusubiri na kuona, kwa sababu ndio kwanza tuna siku ya sita.
Turejee kwenye mada yetu, Mzee Komboza.
Ndio.
Siku sita tayari zimeshaondoka. Katikati ya hilo kunaibuka taarifa kwamba kundi mojawapo inaonekana limeachwa, wakati Tanzania inatajwa kwamba ni nchi ambayo inafuata misingi ya usawa na haki kwa wananchi wake. Kulikoni wanasiasa ni kama wameamua kuwasahau hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kama unavyosema, ili kundi la watu wenye ulemavu ni kundi muhimu sana na linapaswa kupewa kipaumbele, hasa wakati huu tunapoelekea kwenye kampeni. Tunajua kwamba baada ya kampeni kila cha kufuatia ni upigaji wa kura. Sasa na sisi watu wenye ulemavu tunatakiwa tupate nafasi ya kuweza kusikiliza sera za vyama vyote ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi, ili hatimaye na sisi tuweze kufanya maamuzi sahihi kwa chama ambacho tunaona kwamba sera zake zitakuwa ni mtetezi wa masuala yetu ya watu wenye ulemavu. Lakini kama ulivyosema ni kweli, sijui kwa sababu ndio watu wanaanza, kama ulivyosema ishafika siku sita, lakini pengine katika mwendelezo tutaviona vyama vyote vikishiriki katika kunadi sera zao. Lakini mpaka dakika hii kama unavyosema ni siku ya sita, bado tunaona ni kama vile bado masuala hayajashika kasi na ule ushirikishwaji wa sisi watu wenye ulemavu kwa ukamilifu kuweza kwenda kwenye maeneo ambazo vyama vinanadi sera zao tukapata nafasi ya kuweza kuwasikiliza. Lakini hebu ngoja tuangalie pengine siku za usoni, pengine labda wataweza kufikiria namna gani ambavyo wataweza kutushirikisha sisi, kwa sababu hili ni kundi kubwa tu la watu wenye ulemavu na mtaji wa kura sisi tunazo nyingi tu kama wanavyosema 49 plus. Lakini sasa sijajua ni kwa nini vyama vya siasa vinaona kwamba labda kura zetu labda hazina thamani, labda inawezekana wanaona kwamba kuna maeneo Hata sisi watu wenye ulemavu tusiposikiliza sera zao, pengine wakati wa uchaguzi basi watavuna tu kura kutoka kwa watu wenye ulemavu. Lakini mimi niseme tu hawana budi kuhakikisha kwamba na sisi watu wenye ulemavu wanatushirikisha, kwa sababu ni haki yetu ya msingi, ili na sisi tuweze kufanya maamuzi sahihi.
Komboza, yule ambaye anatufuatilia anaweza kawa anatamani kwamba maeneo gani mnatamani mshirikishwe zaidi ili kuonekana kabisa kwamba hamjaachwa nyuma na nyie ni sehemu ya mchakato wote kuanzia sasa hivi kwenye kampeni na utakapofika wakati wa kupiga kura.
Unajua swala la kusikiliza ni kwamba wewe mtu mwenye ulemavu au sisi watu wenye ulemavu tunapaswa kwenda kwenye maeneo ya vyama ambavyo wanaweka majukwaa yao na kunadi sera zao. Sasa swala la mtu mwenye ulemavu kutoka alipo kwenda maeneo ambapo hizo sera zinanadiwa inategemea na mazingira rafiki kwa sisi watu wenye ulemavu. Tulio wengi kutokana na mazingira yetu inakuwa wakati mwingine ni vigumu kwenda kuweza kuyafikia yale majukwaa. Na kama nilivyosema, hatuoni jitihada za vyama vyenyewe kutushawishi sisi watu wenye ulemavu tutoke maeneo yetu kutokana na mazingira yetu, basi kuwezeshwa ili kwenda kwenye hao maeneo na kuweza kusikiliza hizo sera. Hili jambo la kwanza. Lakini pia katika yale maeneo ambapo hizo sera zinatolewa, ni mazingira yepi ambayo yameandaliwa mahususi kwa ajili ya sisi watu wenye ulemavu. Inaonekana kwenye hii mikutano ya kampeni sisi watu wenye ulemavu tunachukuliwa kwa ujumla kama watu wengine ambao wasiokuwa na ulemavu, kitu ambacho kwa mtazamo wangu naona kwamba sio sahihi. Hili ni kundi ambalo linapaswa kupewa kipaumbele, linapaswa kuangaliwa kwa macho manne, na ili na sisi tuweze kufika maeneo hayo kwa ukamilifu wetu na tuweze kusikiliza hizo sera. Kwa hiyo haya ni eneo tu ambalo tunafikiria bado halijaangaliwa. Vyama vinasubiri tu kwamba sisi wenye ulemavu tufike. Mazingira yetu ni magumu, tunatamani kwenda kusikiliza sera za vyama, lakini je, wao wametuandalia mazingira gani? Lakini pia wakati mwingine tunapata hofu ya kwenda kushiriki kwa sababu mazingira ya maeneo hayo yanakuwa sio rafiki kwetu sisi. Kwa hiyo na sisi pia inakuwa ni kizuizi kikubwa cha kuweza kwenda kushiriki kwenye hayo maeneo na kusikiliza hizo sera za vyama vya siasa.
Msonga. Wanasiasa kura hapa 49,174 kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hizi ni kura toshelezi kabisa ambazo zinamvusha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kiuchambuzi, mkakati wake ulibidi uwe mahususi kwa kiwango gani?
Kwa kweli ilipaswa kuanzia Tume Huru yenyewe ya Taifa ya Uchaguzi itengeneze mazingira rafiki kwa ajili ya kundi hili ya kiupekee, lakini pia wadau wanaoshiriki katika uchaguzi kwa maana ya vyama vya siasa navyo vitakiwa vitangulie kutenga wakati na utaratibu maalum kwa ajili ya kuweza kulisaidia kundi hili, kwa sababu kwanza ni kundi ambalo huko nyuma kama lilikuwa linaachwa nyuma zaidi na kuto kushirikishwa, lakini ni kundi ambalo lenyewe limekuwa likijitahidi kuhamasishana na kutengeneza mwamko wa kushiriki katika masuala ya kutumia haki zao kikatiba na kisheria kuchagua na kuchaguliwa. Ukiangalia kitakwimu, kwa mfano katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, wagombea takribani 300 walishinda, sio tu kushiriki uchaguzi, walishinda, lakini hawa zaidi ya 300 wanatokea kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Unaweza kuona ni kwa kiwango gani mwamko wa kundi la watu wenye ulemavu umekuwa ni mkubwa katika masuala mazima ya kuendea siasa na kushiriki katika kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo kwa msingi huo ilikuwa inatupa tu picha kwamba kama mwaka huu uliopita wa kumradhi 2024 kuja 2025, maana yake ni kwamba vyama vya siasa vilitakiwa vione kutoka kwenye hii idadi ya takribani wagombea 300 walioshinda, wajue kabisa kumbe hili ni kundi muhimu ambalo tunapaswa kulishirikisha.
300.
Nimeangalia na kufuatilia katika uchaguzi wa mwaka huu 2025, uchaguzi mkuu, chama cha Demokrasia Makini au Chama Makini kama ambavyo kinajiita, ndio chama ambacho kimeungana nadhani na Chama cha Mapinduzi ambacho kwa muda mrefu kimekuwa katika yale makundi maalum ya kura za maoni. Kuna kundi la vijana, kuna kundi la UWT, lakini kuna kundi la watu wenye mahitaji maalum Wao wanawaita hivyo, na wamekuwa wakiwachagua tukiwaona wakiingia bungeni na wakati mwingine wakipewa nafasi mbalimbali, unaibu waziri na kadhalika na kadhalika, na wamekuwa wakifanya vizuri majukumu yao. Lakini katika orodha nyingine ya vyama vingine vinavyoshiriki katika uchaguzi huu, Chama cha Demokrasia Makini kwa mwaka huu kilitoa tangazo rasmi kwamba watu wote ambao wana ulemavu wanaweza wakachukua fomu za chama hichi kuwania nafasi za uongozi bila kulipia gharama yoyote, tofauti na ilivyo katika vyama vingine vyovyote, kama ambavyo wanavyosema hapa Mzee Komboza kwamba kundi hili limekuwa likichukuliwa kama makundi mengine. Kwa hiyo unakuta kwamba hata inapokuja kwamba swala la kwamba tunahitaji watu wa kutia nia kwa ajili ya kuwania nafasi za udiwani, kuwania nafasi za uwakilishi, kuwania nafasi za ubunge na kadhalika, hata nafasi ya juu kabisa ya urais, imekuwa ikichukuliwa jumla jumla hivi bila kuweka umuhimu na upekee kwa kundi maalum la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa vyama kama Demokrasia Makini angalau wamejaribu kuonesha mwanga wa kwamba wametilia maanani kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia hivyo katika vyama vingine ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Lakini bado kiidadi ya vyama, kwa maana hizi taasisi zinazoshiriki uchaguzi, ni ndogo, ambayo inaonekana inatoa umuhimu na kipaumbele, japo sheria na kwa maana na kanuni tunazoziendea kuelekea katika uchaguzi zinatoa haki sawa kwa watu wenye ulemavu kuchagua na kuchaguliwa, lakini tunaona kwamba bado ule umuhimu wao haujapewa uzito ule ambao unastahili. Watu 49,000 waliojiandikisha hawa, kama ingekuwa ni jimbo la uchaguzi, wanatosha kabisa kumuingiza mtu bungeni. Kwa hiyo ilipaswa kwamba idadi hii ipewe umuhimu wa kipekee. Na kama alivyosema Mzee Komboza kwamba tungependa kuona kwamba hata walau Tume Huru wenyewe ya Taifa ya Uchaguzi, japo tunafahamu nyakati zile za mazoezi ya kupiga kura huwa inajitahidi kuwapa na elimu kwamba walemavu, watu wenye ulemavu wanapofika kwenye vituo basi wapewe kipaumbele, wasikae kwenye foleni kama wengine, waruhusiwe kutangulia na wapige kura zao kwa urahisi na kuweza kuondoka. Lakini kabla ya kufikia katika kupiga kura lazima wapate haki pia ya kuwasikiliza wagombea wakinadi sera zao. Na hili ndio eneo muhimu sana, ili hizi kura 49,000 tujue zitakwenda wapi. Kwa hivyo ni muhimu vyama vya siasa ambavyo sasa viko kwenye kampeni siku ya 6 leo na kesho wataingia siku ya 7, viweze kuwa vinatenga maeneo rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa sababu inawezekana wengi wao wakawa wanahofia kwenda kutokana na namna ambavyo mijumuiko hii ya kisiasa inavyofanyika, na wao wakichangamana kama ambavyo watu wengine ambao hawana ulemavu walivyo, inawezekana wakajikuta wamepata madhara. Sasa kwa kuepusha hayo yote, inawezekana ikawa inawatia hofu baadhi, wakawa wanaamua kusalia majumbani. Kwa hiyo lakini kama kutakuwa kuna mazingira rafiki ambayo yatatengenezwa na vyama vyenyewe vya siasa kuhakikisha kwamba vinawatengenezea mazingira ya kuwafanya kwamba waweze kuhudhuria mikutano, wasikilize sera zinazonadiwa na wagombea, basi nadhani watakuwa katika nafasi bora zaidi ya kufanya uamuzi kupitia sanduku la kura pale ambapo muda utakapowadia, baada ya kuwa wameshapata na wao haki yao ya kuweza kusikiliza sera kutoka kwa wagombea.
Mzee Komboza, INEC ilikutana na makundi mbalimbali wakati wakiendelea kutoa elimu kabla ya kufanyika kwa uchaguzi. Walifanya hivyo wakati wa uandikishaji, walifanya hivyo wakati ambako sasa vyama vyenyewe vinakaa mguu sawa kabla ya kwenda kuchukua fomu. Kwa upande wenu, malalamiko haya mliyaweka juu ya meza na nini ilikuwa kauli ya INEC katika kuhakikisha kwamba ushiriki wenu unakuwa wenye tija?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba INEC kwa namna moja au nyingine imekuwa ikitushirikisha watu wenye ulemavu katika mikutano mbalimbali, katika vikao mbalimbali kuweza kujadili mustakabali wa siasa hapa nchini. Wamejitahidi kwa kadri wanavyoweza. Lakini mimi niseme haya ambayo tunayazungumza pia tumekuwa tunayaweka mezani na tumekuwa tunayajadili na yamekuwa yanapatikana majibu ambayo sisi tunaona kwamba yatakuwa ni faraja kwetu sisi. Lakini mwisho wa siku INEC wanasema kazi yao tayari imeshamalizika. Sasa kinachofuatia ni jukumu la vyama vya siasa. Yani vyama vya siasa wenyewe kwa sababu vina wanachama ndio mtaji wao wa kuweza kutushirikisha sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo INEC nimefanya kazi kwa upande wao, lakini sasa vyama hapa tunakuja hapa tunazungumzia zaidi vyama vya siasa ambapo sisi ndio wapigaji kura wao.
Hapa ndio panapotokezea matatizo, panapotokezea shida ya kusema kwamba labda pengine wanaona sisi hatuna umuhimu, lakini kiongozi hapa amesema kura 49 plus sio kura ndogo, zinaweza zikamweka mtu mahala pazuri. Sasa sielewi tatizo ni nini, lakini nasema inawezekana pengine vyama vya siasa vimekuwa na mazoea labda ya kutokuchukulia umuhimu kwa kuona tu aidha sisi tukishiriki kuzitafuta kura za watu wenye ulemavu au hata tukizikosa bado sisi uwezo wetu wa kuzipata hizi kura kwa namna moja au nyingine labda upo siku ya mwisho. Lakini kimuhimu wa kipekee kabisa kama unavyosema, tulipofikia hapa, huwezi kwenda kwenye sanduku la kura kama hujapata elimu nzuri namna gani ya kuweza kupiga kura, kwa maana kwamba ya kusikiliza sera na mwisho, kwa sababu sera ndiyo inakupa mwanga, inakupa mwelekeo, kwa sababu siasa ni maisha ya watu. Na sisi watu wenye ulemavu tunataka maisha bora, tunataka maendeleo. Kuna vitu vingi ambavyo tunavitaka kama Watanzania wengine yani. Lakini tuelewe kwamba hili ni kundi la watu wenye ulemavu, ni tofauti na watu ambao si wenye ulemavu. Kwa hiyo mazingira yetu sisi au uangalizi kwa watu wenye ulemavu unatakiwa uwe wa hali ya juu sana kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa kama ukipaumbele hatupewi sisi kuhakikisha tunasikiliza hizi sera za vyama, maana yake tunawekwa katika mazingira magumu ya pengine ya kuja kufanya maamuzi tofauti na vile ambavyo mtu kama angesikiliza angechukua maamuzi sahihi ya kukipigia chama kura kwa kuona kwamba hiki sasa kina mwelekeo mzuri wa kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo sisi watu wenye ulemavu zinatukabili. Sasa hapa ndiyo penye shida. Kwa mimi niseme tu ipo haja kama nilivyosema, ndio kwanza tunaanza, basi vyama vya siasa kama kweli vinahitaji kura za watu wenye ulemavu, sitaki kuwashawishi wenzangu wenye ulemavu kwamba bwana pengine kama hawa vyama vya siasa vitashindwa kutufuata watu wenye ulemavu, kutushawishi watu wenye ulemavu, tukasikiliza kampeni zao. Sitaki kuwashawishi, lakini inawezekana pengine tusiende sisi kwenda kupiga kura, lakini hatutaki kufikia, kwa sababu kupiga kura ni haki yetu ya kidemokrasia, na kutokupiga kura na tusipoteze haki yetu.
Ni haki. Na msipoteze hiyo haki.
Kwa hiyo hatutaki kupoteza haki yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri vyama vya siasa viangalie namna gani vitaweza kutushirikisha kwa ukamilifu, ili na sisi tuweze kutumia haki yetu ya kwenda kupiga kura siku ya mwisho ya tarehe 29 mwezi Oktoba.
Bado kuna nafasi ya kutosha. Hasa msajili wa vyama vya siasa ndio mlezi wa hivi vyama vyote. Mmeshafanya juhudi za kuhakikisha kwamba mnakutana naye ili kumwambia bwana, sisi tunaachwa, na katikati yenu pia kuna kundi la watu kama viziwi na wenyewe wana mahitaji yao maalum, kwa sababu anaweza akafika pale kwenye mkutano na kama hakuna mtu ambaye atakuwa anaonyesha kwa lugha ya alama, manake atakuwa amekwenda na kurudi bila kuelewa chochote. Nyie na ofisi ya msajili, kuna mawasiliano yote ambayo yameshafanyika kuhakikisha kwamba na wenyewe wanafanya juhudi katika hili?
Ndugu mtangazaji, haya mambo sio kwamba tu yanaanza mwaka huu. Suala la uchaguzi ni suala endelevu, ni mchakato. Kila baada ya miaka 5 tunajua kwamba tunakwenda kupiga kura. Kwa hiyo mchakato ule toka mwanzo hadi mwisho, sisi watu wenye ulemavu tunatakiwa tushirikishe. Kwa hiyo mimi niseme tumekuwa zaidi na tume huru ya uchaguzi INEC. Kama nilivyosema mwanzo, wamekuwa wanatushirikisha kwa ukamilifu. Msajili wa vyama vya siasa tunajua naye ana nafasi moja kubwa sana. Sasa sijajua kwamba yeye msajili ukiachia INEC kwamba na wao wanafikiria nini katika haya tunayoyasema, lakini naamini kwamba ofisi yake inafahamu kila kitu. Msajili wa vyama vya siasa anajua kwamba miongoni mwa wapigaji kura ni watu wenye ulemavu, na ni kitu gani watu wenye ulemavu sisi tunakitaka. Kwa hiyo kama nilivyosema, INEC wao wanasema wakishamaliza wao shughuli zao wanabakia vyama vya siasa. Sasa huyu mlezi wa vyama vya siasa basi yeye sasa ndio anatakiwa achukue jukumu kubwa na zaidi la kuhakikisha kwamba haya tunayosema basi vyama vya siasa ndio vinatekeleza vile ambavyo sisi tunataka. Sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, lakini pengine nguvu ikitoka kwa msajili wa vyama vya siasa nadhani wanaweza wakasikiliza na sisi tukawa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yetu kama watu wengine.
Msonga, bado ukimsikiliza Mzee Komboza unaona kwamba wana kiu na hamu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanashiriki na wanasikilizwa, na huu sio uchaguzi wa kwanza.
Yep.
Tanzania inafanya uchaguzi wake wa 7. Kwa hiyo kuna gap limeachwa hapa kwa muda mrefu.
Kwa mujibu wa siasa zetu za Tanzania, vyama vingi vinaonekana kwamba kuna mambo mengi huwa wanayaacha, wanaona kama si ya kwao, haya si mambo ambayo yanawahusu sana wao, yanahusu watu wengine. Lakini kwa hapa ambako tumefikia, chama kimoja kimoja kinatakiwa kichukue hatua gani ili kuhakikisha kwamba linawavuta hawa watu waweze kusikiliza kile ambacho wanawaahidi, kwa sababu kwenye kila ilani kuna watu ambao wanakuambia kwenye watu wenye mahitaji maalum tutafanya 1 2 3, lakini unasema wakati wenyewe hawapo.
Kwa kweli ni jambo la msingi sana ambalo umeligusia, kwa sababu inatakikana haswa vyama vya siasa vijitanabahishe kinaga ubaga kwamba vinawapa umuhimu kundi hili la watu wenye ulemavu, kwa sababu ni watu ambao sehemu ya wanajamii, na wao wanapokwenda kuomba kura kwa ajili ya kutaka kuleta maendeleo na mabadiliko katika jamii, manake pia hayo maendeleo na mabadiliko yanawahusu pia jamii ya watu wenye ulemavu. Na kama tunavyofahamu ni jamii ambayo imekuwa inapata changamoto nyingi, changamoto za kijamii, changamoto za kiuchumi na changamoto zingine za mahitaji mbalimbali ya kimaisha. Na kwa kuwa kama ambavyo wanasema mzee Komboza kwamba siasa ndio maisha, siasa ndio inaamua maisha ya watu, siasa ndio inaamua maisha ya wanajamii. Kwa kama na wao ni sehemu ya wanajamii, ni lazima vyama vijipambanue wazi kwamba vinalenga nini. Sasa kama wataandika katika ilani zao kwamba tutasaidia makundi jamii, tutasaidia wakina mama, tutasaidia labda pengine vijana, tutasaidia watu wenye mahitaji maalum ambapo ndo kundi la wenye ulemavu pia linaingia hapo, ni lazima pia kuwe kuna namna ya kufikisha huo ujumbe kwa wahusika. Kwa sababu huu wakati wa sasa ni wakati wa kampeni. Maana yake ni kwamba kundi hili kama makundi jamii mengine linapaswa kuhudhuria mikutano ya kisiasa, vinapaswa kusikiliza, linapaswa kusoma hizo ilani zimeandika nini kuhusiana na makundi yao. Vijana wataenda kuangalia kwenye maeneo yao, vijana wameahidiwa nini katika ilani endapo chama husika kitashinda katika nafasi ya uongozi, na wanaweza wakashawishika kutokana na kile ambacho kimeonekana katika ilani. Kwa hiyo hata haya makundi yenye watu wenye ulemavu, makundi yenye mahitaji maalum, nayo pia yanahitajia yaende yakasome. Sasa unaweza kukuta hata ilani zenyewe zilivyoandikwa hazijaandikwa katika mazingira ambayo yatamfanya kwa mfano mlemavu ambaye haoni aweze kujua ni kitu gani kimeandikwa. Maanake kwamba kuna umuhimu pia walau kuwe na nakala kadhaa ambazo zingeweza kuandikwa pengine kwa mfumo wa nukta nundu ili kuweza kuwasaidia wale ambao hawawezi kuona wakaweza walau kujua ni kitu gani ambacho kimeandikwa na ni kitu gani ambacho kimelengwa na chama husika kuweza kuwatendea endapo watafanikiwa kushika hatamu za uongozi. Kwa hiyo ni maeneo muhimu ambayo tunayatolea kama mifano. Lakini kubwa zaidi kwa wale ambao ni walemavu lakini wanaweza wakasikia na wanaweza wakasogea walau katika maeneo ya mikutano, lazima tunasisitiza kwamba mazingira pia yawe ni rafiki. Mazingira yawe ni rafiki kwa maana ya kwamba waweze kutengewa pengine hata ikiwezekana maeneo maalumu ya wao kuweza kukaa ambao yatawaweka pia katika mazingira ya usalama kwa jambo lolote ambalo litatokea wakati ambapo mkutano wa kisiasa wa kampeni utakuwa ukiendelea. Hii itawapa fursa nzuri ya kuweza kusikiliza kwa umakini sera na ilani ambazo zimeandaliwa na vyama hivi vya siasa na yale matarajio ambayo na wao wanayo, wanaweza sasa wakafanya tathmini nzuri ili siku ya uchaguzi itakapowadia sasa na wakaweza kuitumia fursa ambayo pia makundi jamii mengine wanaipata na kuitumia kwa maana ya kwenda kuchagua, basi waweze kufanya hivyo wakiwa na uhakika wa kile ambacho wanakwenda kukichagua kwamba ni chama ama ni kiongozi ambaye ana majibu ya changamoto zao, kama ambavyo makundi jamii mengine nayo huwa yanakwenda kuwachagua viongozi wale ambao wanaona kwamba wana majawabu ya zile changamoto ambazo wamekuwa nazo.
Mzee Komboza, wakati wetu tunatukimbia. Ushauri wako tuanzie kwa vyama vya siasa, lakini pia hata kwa watu wengine ambao ni watu wenye ulemavu ambao tunaozungumzia watu 49,174. Neno lako ni nini kuhakikisha kwamba wasikubali kuachwa nyuma na wawe tayari kwa ajili ya kwenda kusikiliza na baadaye kufanya maamuzi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza niweke jambo moja sawa kidogo.
Sisi tunapenda zaidi kuitwa watu wenye ulemavu. Sisi sio kundi maalum kwa sababu wafugaji ni kundi maalum, wakulima ni kundi maalum, wenye nini, wanawake wajawazito ni kundi maalum, sawa, wachimba madini ni kundi maalum, sawa, lakini sisi tunajinasibu kwamba sisi ni watu wenye ulemavu.
Naam.
Lakini pia niseme kwa hilo ambalo umelizungumza, kama alivyosema kakaangu hapa, ni kweli kwamba vyama vya siasa vinatakiwa vituvute karibu na kwao na watengeneze mazingira ya kuweza kufika kwenye hayo majukwaa kwa njia za aina yoyote ile, kwa sababu ni mtaji. Sasa wewe kama kura yangu wewe huitaki kuibembeleza, mimi nina sababu gani ya kuja mimi kwenye mkutano? Kwa hiyo wewe unatakiwa utajua mwenyewe jinsi gani ya kufanya. Wewe shida yako ni kura, basi kura za watu wenye ulemavu ni mtaji, utafute njia ambazo utaweza kuzipata hizi kura. Kwa maana yake kwamba ni namna moja au nyingine wajaribu sisi watu wenye ulemavu tufike kwenye majukwaa ya kampeni. Sasa yale majukwaa yale ni lazima, kama alivyosema kakaangu hapa, lazima yawe rafiki kwa watu wenye ulemavu, na ikiwezekana wasitujumuishe tu moja kwa moja. Yani mikutano yote hii wajue miongoni mwa watu ambao tunakwenda pale kusikiliza sera zao ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kuwe na maeneo maalum. Najua kunakuwa na ulinzi wa kiujumla, lakini hili kundi lipewe ulinzi maalum. Lakini pia tunaomba vyama vya siasa wakati vinapokuwa vinanadi sera zao vitupe nafasi watu wenye ulemavu ya kuwauliza maswali, sio wanakaa tu kwenye majukwaa wanazungumza mwanzo mpaka mwisho na nini yani. Sawa. Kwa hiyo sisi pale lazima tunaponyoosha mkono watu wenye ulemavu, basi vyama vya siasa vitupe nafasi tuwaulize maswali ya msingi, wao wakiingia madarakani watatufanyia nini sisi watu wenye ulemavu. Sio wazungumze tu alafu mwisho wapande magari yao waondoke tu na nini, bado itakuwa sisi tuna kiu kwa sababu sisi tuna mambo yetu ya msingi ambayo tunapenda kwamba hivi vyama viweze kutatua. Kama nilivyosema mwanzo, siasa ni maisha. Sasa huwezi kuchezea maisha ya mtu, ni lazima watujenge kisaikolojia na ya majibu sahihi, na pale tunapoona kwamba pengine mgombea amezungumza kitu ambacho kinatugusa, basi watupe nafasi ya kuweza kuuliza, tukiamini kwa kupewa hizo nafasi basi tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya maamuzi Oktoba 29.
29. Maneno ya kwake Hamadi Komboza, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu nchini, akimaliza kwa ushauri huu ambao umekwenda kwa wanasiasa, lakini kwa wadau wote ambao wanahusika wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Lakini pia tumekuwa naye Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, shukrani.
Nukta hiyo inatufikisha tamati ya Uchanganuzi kwa siku hii ya leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani. Hii leo tulikuwa tukimulika nafasi ya watu wenye ulemavu kushiriki kwenye kampeni na baadaye kwenye upigaji wa kura, ukiwa kuna taarifa kwamba wameachwa nyuma na hawajapewa nafasi ambayo ilistahili wapewe ili waweze kushiriki wakiwa na wapiga kura 49,174. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie usiku mwema, panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwaheri.